So glad that my Father in heaven.
Maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya
In the Bible I see this is the dear.
Asifiwe. Ninapenda kualika wapendwa mnaonisikiliza katika kipindi hiki kizuri cha siku 10 za maombi, na leo tukiwa katika siku yetu ya pili ya programu hizi za maombi katika hizi siku 10, ninapenda kukualika rafiki yangu ambaye unaniangalia, upo pamoja nami mwinjilisti Francis mwana wa Mustafa. Karibu sana. Na katika kipindi hiki huduma hii inaendeshwa na Maranatha Camp of Prayer Ministry, ndio waendeshaji wa huduma hii bora kabisa kwa ajili ya afya yako ya kiroho. Na leo katika siku ya pili tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema hatari ya kukosa faragha na Mungu. Hatari ya kukosa faragha na Mungu. Basi tuombe tunapokwenda kwa Mungu wetu na Baba wa mbinguni, tunapoenda kuanza programu hii, tunakusihi ukatuongoze kwa njia ya Roho yako Mtakatifu kutusaidia kubadilika na kukuona katika maisha yetu, tupate kuwa vile wewe unavyotaka tuwe kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amina. Somo letu siku ya leo ikiwa ni ya pili, ambayo tunasema hatari ya kukosa faragha na Mungu. Katika maisha yetu ya kila siku, katika maisha ya kila siku, katika mahusiano, katika mambo mbalimbali tunayoyafanya, yanahitaji kuwa na faragha katika mambo hayo. Ukikosa faragha hata katika mahusiano ya kimapenzi, mahusiano ya namna nyingine zote, ukikosa faragha ni wazi kabisa mahusiano hayo yatavunjika, yataenda kwa kusuasua na hayatafikia mwisho mwema. Vile vile unapohitaji kuwa na mahusiano na Mungu ya kina, mahusiano ambayo yatakufanya wewe upate kila unachohitaji kutoka kwake, inahitaji uwe na faragha naye. Katika kitabu cha Biblia Marko sura ya 6 aya 30 mpaka 32 kuna maneno ya kipekee hapa. Anasema hivi: na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. Akawaambia, njoni ninyi peke yenu faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwako nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Wanafunzi wa Yesu baada ya majukumu yao ya kiutendaji, wameenda kuhubiri, wameenda kufundisha sehemu sehemu, walifanya kazi kwa muda mwingi, walitumia muda mrefu katika kazi yao na walikosa nafasi. Na Yesu alijua kwamba wanafunzi wake walikuwa na nafasi chache, akaamua kuwaita mahali ambapo atakuwa na faragha nao, atakuwa nao yeye na wao peke yake. Nini tunajifunza kutokana na hiki? Wanafunzi walichoshwa na vitu vilivyokuwa majukumu waliokuwa nayo ya kila siku, majukumu ya kila wakati yaliwachosha na yakawanyima nafasi ya kuwa na Yesu. Wewe na mimi tuna majukumu ya kila siku, tuna majukumu ya kiuchumi, tuna majukumu ya kifamilia, tuna majukumu ya kikazi. Vyote hivyo ni sehemu ya mambo ambayo yanatufanya tusiwe na muda na Mungu. Kwa kuwa hayo mambo yanafanya hayo yanatunyima nafasi, Mungu anatamani tuwe na nafasi naye. Na ndio maana Yesu aliwaita, maanake alihitaji kuwa nao faragha. Mungu pia anatuita katika hizi siku 10 za maombi kwa sababu anahitaji tuwe na faragha naye. Katika siku hizi 10, katika mwaka huu 2024, jaribu kutafuta nafasi ya kuwa pamoja na Mungu, wewe na Mungu peke yako, katika faragha, uzungumze naye. Maana unapofanya hivi unazidisha mahusiano yako wewe na Mungu, unayakomaza na kuyaimarisha. Kama vile watu waanzao mahusiano ya kimahaba wanahitaji muda wa kuwa pamoja, muda wa kuwa faraghani, mahali ambapo watakuza na kukomaza mahusiano yao.
Vivyo hivyo, ili ukomaze mahusiano yako pamoja na Mungu, mahusiano yako wewe na Mungu katika mambo yako ya kiroho, inakulazimu uwe na faragha. Ni hatari kubwa ambayo itayakumba maisha yako, na maisha yako ya kiroho na ya kimwili yataharibika ikiwa hautakuwa na faragha na Mungu. Sikiliza nikupe siri hii. Maisha ya kimwili yanategemea maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho yakiharibika, maisha ya kimwili yameharibika. Ili uwe na maisha imara ya kimwili, unahitajika kuwa na maisha imara ya kiroho. Hivyo basi, tafuta faragha pamoja na Bwana. Na Bwana na Mungu wako unajenga mahusiano ya karibu na Mungu ambayo yanakupa yote unayohitaji kutoka kwake. Na hivyo basi, katika muda huu mfupi ninaozungumza na wewe, cha kwanza ninachokupa, uwe na muda maalum ulioutenga kwa ajili ya wewe kuwa na Bwana. Soma manabii wote waliopita. Angalia Musa alikuwa na muda wa faragha na Bwana. Angalia Elia alikuwa na muda na faragha wa faragha na Bwana. Angalia Daniel alikuwa na muda wa faragha na Bwana. Wewe huwezi kufanikiwa kiroho na huwezi kuwa mtu mkubwa kiroho ikiwa hicho kitu hakipo kwenye maisha yako. Na hivyo basi, katika dakika hizi chache nataka nikupatie dakika moja kutafakari. Dakika moja tu uitumie kutafakari binafsi. Wasiliana na Mungu. Mwambie kile Mungu ambacho unatamani akifanya kwenye maisha yako. Unataka afanye nini? Katika hii dakika moja ya tafakari utakayoitumia, Mungu atafanya kitu kipya ndani yako. Hebu tutafakari pamoja. Tafakari pamoja nami. Asante Bwana kwa namna ambavyo mtumishi wako amekuwa katika tafakari ya pekee katika dakika hii, akiwaza namna gani anaweza kuyatengeneza maisha yake kuwa vile unavyotamani yawe. Muongoze basi, mpatie mahitaji yake, mpiganie na kujidhihirisha katika maisha yake kama ambavyo ulivyotuahidi sisi watumwa wako. Ninapoenda kuhitimisha programu hii kwa namna pekee, napenda kukualika tena siku ya kesho kwa kipindi kingine kizuri na somo lingine zuri kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya ukombozi wa afya ya roho na mwili wako. Tenga muda pamoja na Kristo. Iko hatari ya kuwa mbali naye, iko hatari ya kukosa nafasi au muda wa kuwa pamoja naye. Jina la Bwana na libarikiwe. Achia maneno haya mazuri. Sisi kama Maranatha Camp of Prayer Ministry tunapenda kusema maneno haya. Maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi. Mungu na akubariki na kukupigania. Bwana awe nawe na uwe na amani ya Bwana. Amen.
My Father's house.